Shemeji, karibu sana.
Asante sana shemeji yangu, nimeshakaribia na nimeitika wito. Vipi shemeji, mnaendeleaje hapa? Bwana mkubwa hajambo?
Kuhusu mume wangu, yupo yupo tu shemeji, si unajua tena.
Shemeji, kwani unasema yupo yupo tena na kati jamaa mimi namjua yuko vizuri tu shemeji yangu, au kuna tatizo?
Na ndio nilichokuitia hapa shemeji yangu. Kusema kuna shida ni kweli, shida ipo. Kiukweli huyo mtu hanilizishi hata kidogo shemeji. Ndio maana nimekuita. Yaani shemu, basi tu yani, jamaa hawezi hata kidogo huyu rafiki yako. Ndio maana nimekuita hapa shemeji yangu, labda utanisaidia. Yaani hawezi kitu. Mimi hanilizishi hata kidogo shemu. Ndio maana nimekuita, na hilo ndio tatizo kubwa ambalo mimi linanitesa kwenye akili yangu. Tusaidiane shemeji yangu.
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia jamaa na misifa sifa yake yote ile, yani kitandani hamna kitu? Ah, mbona hii imenishangaza sana shemu. Yaani jamaa anavyoishi ni kama yuko fresh kwenye kila kitu. Yaani sikutegemea kabisa kama ungelalamika jambo kama hilo. Jamaa anaonekana kwamba yuko vizuri na yeye anavyojiwekaweka na nini. Tunajua shemeji unapata kila kitu, kumbe da. Kwanza pole sana shemeji yangu, pole sana, lakini nakwambia mimi nitakusaidia, tujadiliane, tujue namna ambavyo tutasaidiana katika hili. Yaani usijali kabisa, mimi niko pamoja na wewe. Ah, pole sana shemu.
Ndo hivyo shemeji yangu, sema nitashukuru sana kama utanisaidia katika hili. Yaani nitashukuru sana kwa sababu nimevumilia kwa muda mrefu, nimevumilia sana kwa muda mrefu, lakini sioni mabadiliko. Nikaamua bora nikuite, nikushirikishe ili uweze kunisaidia, na naamini shemeji yangu wewe utanisaidia na nitatoka katika hili janga.
Kwanza shemeji yangu, leo kwa sababu jamaa yupo, nataka nikupe msaada wa kwanza. Yaani nataka tuingie chumbani hapa nikupe show ya maana shemeji yangu, ili upunguze machungu ya siku zote, nikuonyeshe kwamba haya mambo yana ufundi na utaalamu. Sasa shemeji, vipi kuhusiana na hili? Vipi kuhusiana na msaada wangu ambao nataka kukupa sasa hivi? Unaafiki au una wazo jingine shemeji?
Wow shemeji, yaani mimi sina wazo jingine kwa sababu na mimi wazo langu lilikuwa hilo hilo. Nashukuru sana shemeji yangu. Sasa twende nikupeleke chumbani shemeji, ili wewe ukanionyeshe ufundi wako ambao jamaa au rafiki yako ameshindwa kunionyesha. Twende shemeji yangu.
Basi twende shemeji yangu, mimi najua kupelekea moto kuliko kawaida. Naamini kabisa baada ya hapa utafanya maamuzi mengine, kwa sababu utatamani kila siku nije hapa kukupa huduma shemeji.
Tafadhali bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu.